Ujue watu hapa walemavu wote wamejaa hapa toka Tanzania. Wafanyabiashara na Watanzania wote mpaka waibaji wako hapa Kenya. Watanzania biashara wanafanya hapa. Tusiumizane kwa pande zote, kwa sababu sisi we are Christian Kenya, na sisi tunajua hata wewe ni mtu wa Mungu. Tukifanya hiyo tutaumiza pande hii na tutaumiza pande ile nyingine. Today ukienda kwa mashine yetu, kwa kinyozi zetu, ni watu kutoka wapi? Wanatoka Burundi ama wanatoka wapi? Burundi. Watu wale wako kwa kinyozi kaa washi hapa wote, almost all wa Burundi. Kinyozi, saloon ya here. Watu wengi wasituumize kwa uzuri wetu. Watu wengi wasituumize kwa sababu ya demokrasia ya Kenya. Na nyinyi wana Kenya naye msichukue demokrasia hiyo na freedom hiyo tuipeleke nje iumize watu wetu. Iumize hapa na irudi ende ikaumize nje. And I want to tell Kenyans, hakuna kazi rahisi kama kuwa upinzani. Upinzani ni rahisi sana kwa sababu unafanya kama mtu tu anaenda choo, you can say anything. Kama nasema mchele iko na sumu, nisikia Kalonzo akisema mchele iko na sumu, sijui nini, inciting people. Ni rahisi gani sasa kubali nchi yake iletwe chakula ambayo iko na sumu? Kalonzo, what are you telling us? You don't you know you'll be told the same. Kwa sababu propaganda ati kuna mchele inakuja iko na sumu, inakuja kuwa na Kenya. Don't talk those things kama unataka kuongoza nchi yetu ya Kenya kesho. Zungumza ukweli and God will bless you for talking the truth. Inciting Kenya sasa ndio wakose kukula mchele, wakose kufanya nini? The government has machinery of knowing ile mchele iko na tuko na itakwisha lini. Na hakutakuwa na vacuum kama mchele ingine itakuja. I don't know myself, but I believe on the network of the government. Kuweka sumu, iko na sumu, tunajua ni ya nani, ni ya watu fulani. Hata juzi Gachagua akiwa Amerika nasikia akisema Sam Mboro sijui ndio alikuwa anaweka polisi wapiga watu yake. Sasa Gachagua anakuuliza kama seneta wako huyu inaitwa Nyutu, ako na miaka ngapi? 26 years. What does he know the history of this country? Hata hajaoa ni kuchafua tu huko, watoto wanachafua huko, watu wanalia huko. Huyo ndio sasa unaweka sasa akuje kwetu, akuje akitukana Sam Mboro na nini? Anybody can work with the president. Kama vile ulikuwa unasema Mboro anafanya siasa, anafanya biashara na president. Kwani walikuwa wanafanya biashara na nani? Unafanya biashara na nani? Umefanya biashara na KANU? Utakuja kusema mambo mengi ukienda na hiyo. Ulifanya na KANU? You know what happened? Mambo hiyo yote ya machama we know. Umefanya kazi na ndugu yako wakati alikuwa governor, we know what happened. Ile mlifanya kina Moita, to know what happened. Wewe mwenyewe tunajua wakati ulikuwa na Uhuru Kenyatta, what you did and what you are doing in the business. Tunajua wakati umekuwa na huyu, biashara zako zilikuwa gani. So your problem with the president, sort it out. Don't carry the tribe kuwapeleka pahali when you had the opportunity. Vile nimesema kwa mawaziri, kwa watu wote wale watu kwa serikali, ulikuwa na hiyo opportunity yote. You lost the opportunity because of selfish. Ati wewe ni wewe peke yako. Sikia watu wengine wakiniambia, "No, don't talk about Gachagua. Utakosa kupewa kura." Let me lose my votes on talking the truth. Si lazima nichaguliwe kwa kusema uongo. The truth will let us free. That's the Bible. The truth will let us free. Kazi yangu inajulikana na kilio yangu ya amani inajulikana. Kama ni kazi yangu ya constituency inajulikana. And God knows that. Na watu wetu msibebwe na upepo ya ukabila, ya chama, mutalia one day. God bless Kenya and let's keep peace. Mi naomba sana tuweke amani. Let's change, let's depend our sin, all of us. Hata kama hii mambo sasa, hii mambo inakuja sasa ya SHA na nini ilibadilishwa. Ile wizi ilikuwa kubwa sana.
And na support Duale. Amefunga hospitali kama karibu 1,000 na kitu. Kwa sababu kila mtu alikuwa anaweka hiyo kitu hospitali hapa na nguo nyeupe, ana register, anafanya ukora, ati ni hospitali. Wanapea dawa watu wetu, dawa ambazo zimekwisha expired. Wanapima watu na even I has never even being a nurse. Watu wetu wamekufa wengi kwa sababu ya hospitali ya uongo. Wameokota pesa ya serikali. Hata mnajua hata Obama wakati alipeka free care in America. In America money were looted by the groups of people who are calling themselves, they have clinics, they have hospitals. Hii kitu ni ile tu network ya watu wetu hawezi kujua, lakini serikali iko na network. Duale make sure, na tunaona hata mambo ya manurses, mambo ya daktari utamaliza. Have sitting with them, agree, lakini maliza, tutakufa. Today ukienda viazi zimewekwa dawa, ukiweka na chemuka ni pofu tupu. We are killing ourselves because of.